Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Of course mimi ndo dereva mkuu wa Diamond. Of course mimi ndo dereva mkuu wa Diamond. Ametoka Ndadala mpaka kufikia kuendesha Scarlet. Mwanzo kuendesha V8, sasa hivi anaendesha Scarlet. Msafi sio mtu mchafu. Msafi ni mtu mwenye muonekano. Kwa hiyo kwamba Diamond mpaka sasa hivi tulipofikia huko, kufanya kazi na Wiz Alpha na kufanya kazi na Swizz Beatz, yani lazima watu wataongea hivyo ni uchawi. Kumbe sio uchawi, ni ufanisi wa kazi wetu wa Wasafi na Diamond ikiwepo anatia nguvu yake. Diamond anatia pesa. Muziki wake, muziki ni pesa. Ndio maana Diamond anatia pesa.
Monde na pesa.
Diamond ana pesa, tajiri yule.
Diamond.
Yule tajiri, bilionea yule. Yule umwezi kabisa, yule bilionea kwa umaskini hayupo, yule tajiri.
Diamond.
Yule tajiri Diamond. Diamond tajiri kwa East Africa sasa hivi. Hakuna anayemshika kwa pesa Diamond. Hakuna. YouTube ndio anaongoza huko. Kama Diamond ataacha mziki hapa Tanzania, yani Afrika nzima, itakuwa mziki hakuna, mziki utakufa kwa sababu wote wanayemwangalia chuo cha muziki kiko kwa Diamond Platnumz. Hakuna zaidi ya Diamond Platnumz. Akiacha mziki na mziki wa Afrika wote umekufa. Wote wanamwangalia Diamond kama role model wao na mtu ambaye anapeleka mziki mbele. Hakuna.
Mzee, ujue wa Tanzania wanakuona hapo na wanakusikia kwenye microphone za PTV Tanzania.
Naahidi, naongea mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani. Kama Diamond hivi. Kama atasema bana mimi mziki basi na mziki wa Afrika na wa Tanzania wote wanakufa. Wote shule yao ni Diamond, role model wao wote. Kila mtu akitaka kufanya interview lazima amtaje Diamond. Kwa nini asifananishwe msanii yote? Kuna kina Alikiba wapo, kina Harmonize wapo, wakina Chibaba wapo, wakina nani, wasanii kibao sana wapo hapo. Kwa nini wasifananishwe na watu wengine wote, wafananishwe na Diamond? Kila mtu sasa hivi ndoto za dream, ukimsikia akitaka kuongea unamsikia una choice ipi, unataka ufike wapi? Mimi nataka kuwa kama Diamond Platnumz. Kwa nini asinionyeshe mimi? Aseme bana nisiwe kama Mkongo Kiroboto. Kwa nini aonyeshwe Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond anajua kufanya kazi yake na kila mtu anatamani mafanikio ya Diamond kwa sababu ndio kawapa mwongozo wasanii wengi, kawapa wote changamoto watu wengi wa Tanzania wote, East Africa wote wanamwangalia Diamond, changamoto zake, anachokifanya ni kipi? Watu, hakuna mtu anayemwiga msanii mwingine hapa yote Afrika, hakuna zaidi ya Diamond. Yoyote hiyo, Uganda, Rwanda, Zambia, Kongo, Burundi, Nigeria, wapi, Botswana, wapi, Zimbabwe, wapi, wote angalia, hakuna msanii mwone collab nyingi Afrika kama Diamond. Nani anamshika Diamond? Kwa collab nani? Nitafutie msanii gani anamshika kwa Diamond kwa collab? Na msanii yote ukitaka utoke, ujulikane, fanya collab na Diamond yoyote. Hata mwenyewe nikipewa hapa sijui kuimba, lakini nikipewa tu bana, bosi wangu naomba niimbe na wewe, mimi nataka jina. Akiniambia tu Mkongo Robot tuimbe, mimi nikachangia maneno tu matatu tu, tayari mimi nakuwa na jina kubwa sana, kwa sababu Diamond ni tuseme ni kamera, yani ana nyota fulani ambayo wewe yako kidogo, akiingiza maneno mawili tu wewe tayari haupo tena. Diamond huyo ushajulikana na unakuwa na watu kibao, unakuwa na followers kibao, unapata kazi kokote. Diamond akikuonesha tu kwenye kamera ukiwa naye tu Diamond hivi, asema angalia jinsi ndivyo mimi. Kuwepo na Diamond close, angalia muonekano wangu. Angalia ninavyokula maisha. Nakula maisha kuwa dereva tu wa Diamond, nakula maisha mpaka najisikia raha sasa hivi. Hebu angalia.
Mng'alo wa town.
Mng'ao unaona? Angalia mng'ao. Angalia, sio shida hii. Hizi pesa huwezi ukakaa sehemu pene 40 ukakosa kumwarobaini 40, hapana, ule ni fedha fedha. Diamond ni fedha fedha. Lazima na unukie fedha fedha. Ile pesa, Diamond pesa. Ule mgodi unatema. Wewe lazima uwepo.
Ufanye vizuri. Na
Twende zetu Mbagala.
nyimbo zote za Diamond zote anafanya vizuri. Hakuna utaimba nyimbo mbovu ya Diamond. Hakuna hata moja.
Eh?
Hata moja.
Hakuna nyimbo mbovu, hakuna nyimbo mbovu ya Diamond.
Nyimbo mbovu ya Diamond hata moja. Ukisikia huu mapenzi basi, huu sitaki, ujue Simba wewe. Ujue Simba wewe. Ukisikia huu mapenzi basi, ujue Simba wewe. Hakuna zaidi ya Simba. Kwa nini aseme mapenzi basi? Au ile kuna ile ya Dr. Mwaka, je, utanipendaga la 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 au utanipona? Kwa sababu wengi hawajui huko alikotoka. Kwa sababu leo hii hapa Diamond ukamuona pale, mwisho wa siku ukamchukulia kawaida. Why? Unamchukulia kawaida kwa sababu gani? Angalia huko alikotoka, na kuna watu wengine amewasaidia, mwisho wa siku wanamsnitch hao wao ambao wasaidia. Kuna uoni? Na ndio maana anawaimbia vitu ambao vipo. Hata leo nikikupigia unanikatia salamu na marafiki zangu, ndio ilivyo. Kwa sababu kuna watu ambao unawapa target, unawapa njia, mwisho wa siku wote hata ukiwapigia simu wakiona simu yako, Diamond, wanaweka pembeni hawapokei, kwa sababu hatukabii sisi kusahau fadhila. Sisi watu weusi ni watu kusahau sana. Angalia vijana wanavyomsahau Diamond.
Mondi anakuambia kwamba nikimpigia Harmonize anakata simu.
Ile hata nikimpigia Harmonize hapokei, anakata simu na mambo mengi na nani, sinajuaga. Roho inaniuma sana nikisikia. Roho inaniuma sana nikisikia hiyo nyimbo ikipigwaga, mimi roho inaniuma sana. Inaniuma sana kwa sababu hata Harmonize nikimpigia anakata simu yangu na mashoga zake. Sunajuaga, sunachukua Diamond kwa sasa amebwagwa na magazeti sasa. Unamkuta Diamond.
Bwana dereva mkuu wa Diamond Platnumz, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anavimba sana. Wewe ukiangalia kama dereva Diamond Platnumz, ni kweli kwamba Diamond ni mtu wa kuvimba?
Nasikitishwa sana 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 tena sana kwa hilo swala la Diamond kuwa anavimba. Diamond havimbi. Diamond ana heshima sana. Kama Diamond asingekuwa na heshima, mimi asingekuwa ananiheshimu. Ananiamkia. Mimi Diamond nikifika ni bosi wangu sikatai. Lakini kutokana na age yangu mimi ni mkubwa kwake. Kwa hiyo nikifika tu pale kiwa anaingia kwenye gari na ananiamkie, brother shikamoo. Mara habari vipi, fresh fresh. Vipi brother? Ratiba ya kazi sasa unafahamu. Mlolongo kazi basi naendelea na kazi yangu. Kuna 1 2 3 nafanya kazi yangu kwa umakinifu. Lakini lazima asubuhi lazima niamkie. Alafu tuendelea process ya kazi. Hakuna kitu kama hicho. Diamond havimbi. Diamond ni mtu ambaye anakujali na sifa mtu na ni mtu mzima. Hakuna kitu kama hicho. Diamond havimbi. Diamond ana heshima. Yaani kama mimi ananiamkia dereva wake, mimi ni bosi wangu lakini ananiamkia mimi dereva wake kwa sababu nimemshinda eji. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo Diamond havimbi. Hata kina Zembwela, kina nani, wakina nani, wakina Maulid Kitenge, wote wanaoamkia. Hakuna mtu ambaye Diamond asiyomwamkia. Maulid Kitenge anamwamkia, Zembwela anamwamkia, mimi ananiamkia. Sasa nataka tupe anavimba nini hapo kama kuna kuvimba watu wanasema anavimba, anavimba. Mimi siona anachokivimba Diamond. Sijaona anachokivimbia.
Diamond anakuambia dereva shikamoo.
Ananiamkia mimi kama ananiambia brother shikamoo. Mimi ni bosi wangu lakini anataka brother shikamoo. Zembwela anamuita hivyo brother shikamoo. Anamuita Maulid Kitenge shikamoo brother. Hivyo hivyo. Kwa hiyo wote sisi, yani sisi kutupa kwa kikazi sio kama tuseme eti tuheshimu, hapana. Heshima iko pale pale. Na ndio maana sisi tunapata kufanya kazi pale kwa uhuru. Tuna relax kwa sababu ya heshima yake yeye anayotupa sisi. Na ndio maana sisi hatuwezi kuharibu kazi yake. Mnaelewa vizuri? Sisi hatuwezi kuharibu kazi kutokana na heshima yake. Anatambua kama sisi ni wakubwa kwake, sio kwa sababu eti ana sifa fulani eti atuheshimu, hapana. Hilo hayupo kabisa. Diamond ana heshima kubwa sana. Tusimseme vibaya tu. Mimi ananiamkia, Zembwela anamwamkia, Maulid Kitenge anamwamkia, wote wakubwa wa mle ndani WCB, wote anatuamkia. Wote. Hakuna mimi sijamuona Diamond akaacha kuamkia mtu hata siku moja. Kama hajamkia basi asalamu alaikum, akifika ndani ya gari basi shikamoo brother. Basi afu mnaendelea kupiga stori zenu, maisha yaendelea. Hakuna hata ukimuuliza Zembwela, hata ukimuuliza mwingine, ukimuuliza Maulid Kitenge, hata ukimuuliza mtu yote WCB anayefanya kazi pale, lazima atakwambia hivyo hivyo kama nilivyokuambia mimi.
Mwijaku anasema niko tayari kabisa kumpokea Diamond Platnumz kutokea Marekani.
Mwijaku. Mwijaku yule si nilikwambia yule ni chawa. Before niwe kuongea kitu kama hicho, kama Mwijaku ni chawa, haeleweki. Yaani Mwijaku tuseme yani ni mtoto ambao wa kuropoka ropoka. Mwijaku ni mtu ambao kuropoka ropoka, na kama hivi amesema atampokea Diamond kwa sababu yeye anahitaji tu kwa niaba tu ya kiki kiki, hana kitu kipya. Kwa hiyo kwamba haya ni maneno tu ambayo yapo, anaongea atampokea Diamond akitoka Marekani. Kwani je, kwenye tunzo sasa wewe kuongea ongea mambo ujinga ujinga. Kwa hiyo sisi tunaachana naye yule mtu mdogo. Sisi hatumizi kichwa. Hatuwezi kudili na mjinga kama yule. Pale ni mjinga, tuachana naye mjinga.
Yaku.
Mwijaku ni mjinga, hatuwezi kuweka kwenye akili zetu tu Mwijaku, tumweke Mwijaku yeye nani? Kwa kitu gani cha maana wewe nacho? Yaani sisi tukae tupoteze muda wetu tumdisi Mwijaku. Sisi tunampa kiki. Hata hivi hapa najilaumu kumuongelea yeye. Yeye ana jina gani hapa mjini?
DC.
Yuko DC, hana UDC wote. DC ni cheo cha nyazifa cha serikali. Yeye yuko serikalini. Hana wazifa huo. Mimi najua DC ni mtu wa serikali, hana lolote, achana naye mshamba tu.
Sawa. Bwana, tumeona juzi kuna Sanda Karawe ya Harmonize, kuna Saluti ya Alikiba, kuna Kamata Diamond Platnumz. Ipi kali?
Kamata. Kamata ya Diamond ni tuseme ni mziki ambao ni wa kuchezeka na ni mziki ambao very expensive hata kwa kuangalia, kwa maadili, kwa tuseme kwa kufurahisha eneo, na ndio nyimbo ambayo ina trend sana.
Sasa Kamata maana yake nini?
Kamata si kama vile kamata chini, kamata juu, kamata katikati, kamata, kamata, kwa ni kamata uelewi. Ndio kusema hata picha kusoma ujue picha uone pale kamata tunakamata nini? Wewe hujaona watoto walichokuwa kifanya? Tunaangalia si kitu gani kipya watu wanapenda. Kamata fulani, kamata, kamata hivi, kamata.
Kamata Harmonize tembo, kamata.
Kamata, kamata, kamata Alikiba kamata. Sisi tumewakamata. Maana yake wao kuchambua, unajua kuchambua unajua. Si maana ya kamata siku ya mchezo. Hey, maana ya kamata tumewakamata watu wote wenyewe wamechambua, tumeimba kwa kucheza, yani tumeshawakamata, tushawakamata. Ndio maana kamata, kamata Harmonize, kamata Alikiba, kamata wajinga jinga wote wanaimba muziki. Kamata, ndio maana ya kamata, kamata hujaelewa. Alafu ndio maana tumeenda kufanya collab Ulaya. Wakati tushakamata hawa. Wenyewe wamechambua vingine kabisa. Watu wakiojua ujua wanasema vitu vingine tofauti. Lakini sisi maana ya kamata tumechambua kwa kamata wale wasanii wa kibongo, tumeshawakamata. Wale si hawatuambii chochote. Wale watahangaika hangaika tu. Ndio kama hivyo. Nikwambia kama tumewakamata, nimechambua na kuchambulia sasa kidogo na kidogo kidogo tu. Maana kamata, simuona tumemkamata Alikiba, baada ya kumkamata akaenda kuimba Rude Boy yule P Square. Sasa uone kama tumemkamata. Tushamkamata. Yaani watu ambao tushapita nao sisi, yeye ndo anaenda eti kupiga nao collab. Inasaidia nini? Tushamkamata, tushamharibu kisaikolojia. Sisi tunakopita. Yeye ndo akuja kumbuka miaka 10 mbele, ndo akafanya wanafanya nini sasa? Kwa hiyo hamna kitu. Kwa hiyo kwamba huyo nani Harmonize na yeye Konde ime oh, tumemkamata. Maana kumkamata ni maana tumemkamata kwa sababu tumefanya kazi na Mkongo ambao Koffi nguli wa muziki Mopao mseme yani dunia nzima inamtambua Mopao. Haimtambui yule unaomba. Kwa hiyo tushamfanya na mtu mzima kama yule pale, yeye ndo kuja kukamata eti anakuja kumbuka eti kufanya kazi na Awilo. Awilo why can talk about Awilo? Awilo ni nani? Awilo ni msanii mdogo kwa Kongo, ni msanii mdogo. Hakuna msanii kama Diamond. Na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.